Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukirejea katika kipindi chetu cha hadithi ya leo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira asema, anna rajulan zara akhahu lahu fi qaryatin ukhra, pana mtu ambao kwamba alimzuru ndugu yake katika kijiji kingine. Fa arsada Allahu lahu ala madarajatihi malakan, Mwenyezi Mungu akamwandalia malaika katika njia, akamweka malaika kumngojea ule mtu ambao kwamba yuwaenda kumtembelea ndugu yake. Falamma ata alayhi, alipomjilia, qala aina turidu, malaika akamuuliza ule mtu waenda wapi wewe? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi nataka kumtembelea ndugu yangu mmoja katika hiki kijiji. Malaika akamuuliza, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha, je, una neema ambao kwamba au amana ambao kwamba waihifadhi au mumeagana kitu, kuna amana ndo kuchukua ama kuna amana ndo kumpelekea? Qala la, nasema sina amana wala hakuna kitu alionipatia wala mimi sina amana kwake. Ghaira anni ahbabtuhu fillah, isipokuwa mimi nampenda huu mtu kwa ajili ya Mungu, twapendana kwa ajili ya Mungu, ndo nimeamua nitoke nende nikamzuru nikamtembelee. Qala, malaika akamwambia, fa inni rasulullahi ilaika, mimi ni mjumbe wa Mungu, Mungu amenituma mimi ni malaika, Mungu amenituma kuja kwako. Bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenituma nikuletee hizi salamu kuwa Mwenyezi Mungu akupenda kama vile wewe ulivyompenda ndugu yako kwa ajili ya Mungu. Hadithi yatupatia mambo mingi faida. Faida ya kwanza, fadhila na ujira unaopatikana katika kutembeleana majumbani, kutembeleana ndugu kwa ndugu, kutembeleana familia, kitu kinachozidisha mahaba katika kupendeleana. Usidharau kutoka mguu lako kwenda kumsalimia mwenzako nyumbani kwake, ni kitu kikubwa sana. Kisha kupata kuwa kutembeleana katika mwenendo wa Mtume, katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha tutapata kuwa kutembeleana ni katika sababu ambazo kwamba zitatufanya tuingie peponi, kwa sababu kama tutakuwa tupendeleana, Mungu akatupenda kwa sababu sisi tutapendana sisi kwa sisi. Ina maana tukipendana sisi kwa sisi, tukapendana kwa ajili ya Mungu, lazima tutaongozana katika mambo ya Mungu. Tukiongezana katika mambo ya Mungu, Mwenyezi Mungu ataturehemu, ndio itakuwa sababu ya kuingia peponi. Na lingine ni kupendana kwa ajili ya Mungu, na hii ndio pointi kubwa iliyoko ndani yake. Kupendana kwa ajili ya Mungu ndio sababu ya Mungu kuwapenda waja wake. Ni wangapi leo ambao kwamba ni marafiki wameshikana marafiki wa kuteteana kabisa, lakini urafiki wao ni kwa mambo ya shari. Ni wangapi ambao kwamba watembeleana, mtu haachi kukutembelea kila siku nyumbani, lakini kukutembelea kwake yeye ni kukuletea maneno ya nje tu, yule amekutaja hivi, yule amekusema hivi, yule hakupendi, yule ni hasidi yako, yule usimfanye hivi. Kutembelea atakutembelea kila siku, au wewe utamtembelea kila siku, lakini matembezi yenu kumbe ni ya shari. Ni wangapi ambao kwamba wameshikana wapendana, lakini kupendana kwao ni kwa sababu ya mambo ambao kwamba hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni marafiki wangapi ambao kwamba utamwona mtu marafiki kama wale, kila akipambana nao kuwa nao karibu, ndio kiasi anavyokuwa mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ni marafiki wangapi ambao kwamba kila ukiwa nao karibu utaona wakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutajua sisi namna gani ya kuchagua marafiki. Urafiki ambao kwamba takana, mapenzi ambayo kwamba yatakana ni mapenzi ambayo kwamba ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ambayo kwamba mtakuwa mkitembeleana, mtu aje akwambie vipi kitu fulani, bado chanisumbua kitu fulani, soma Qur'ani itafunguka, leta dhikri fulani, aswali rak'ataini, haya mambo atafunguka. Huo ndo urafiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ndo urafiki na undugu ambao kwamba Mwenyezi Mungu naye atatupenda. Lakini kama ni urafiki wa kupigana masimu na kutembeleana na kuambiana mambo ya shari na kuleteana udaku na kuleteana umbea na kutetesha huku na huku, urafiki huo Mwenyezi Mungu haupendi, na undugu huo, na huwa Mwenyezi Mungu hukosesha baraka ndani yake, na Mwenyezi Mungu huwa hawapendi watu kama hao.